Kiongozi anasimama mbele ya kanisa, hata kama anapita kwenye changamoto, ujue Mungu yuko pamoja naye. Tumeona vituko vingi. Nilikuwa Kyela mwaka 2003, nikakutana na mchungaji mmoja kijana, akanipa habari. Akasema, bwana, baba yetu huyu ni mchungaji mzuri sana na tunampenda sana. Nikasema lakini huyu mzee siku ikicheza Simba na Yanga, ibada ya jioni haji, anaangalia mpira nyumbani. Wewe fikiria, mpira tu unaweza kumfanya mchungaji asiende ibadani. Kiongozi wetu anapita katika mengi, lakini bado yuko mstari wa mbele kutuonyesha liko tumaini. Haleluya! Msimwache, muendelee kusimama naye kumwombea. Nilimwambia mama jambo moja, hilo piga garagaza, upende usipende. Dodoma tumechagua jambo moja tu la kukuombea. Na mtu yoyote anayepita Dodoma, iwe kwa ghafla iwe kwa taarifa, moja ya ratiba atakazoziona ni kumwombea askofu. Pastor Masinga najua anafika kila wakati. Na mbegu hii hatutaiacha. Tutiwe moyo tusitiwe moyo, sisi ndio fungu tulilochagua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua nyuma ya jambo hili ni faida kwa huduma hii. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo askofu, tunakupenda na tunakuombea. Mungu tunajua yuko pamoja na wewe, atakufunulia hayo tunayoyasema. Hatuyasemi kwa upambe au tuwe bora kuliko wengine. Tunayasema kwa hofu na kicho cha Kristo. Mtu mmoja nitie moyo aseme amen. Haleluya. Sasa vile alivyo kiongozi, sema vile alivyo kiongozi, hata kama anapita kwenye changamoto bado analo tumaini. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa wafuasi. Isaya 57 na ule mstari wa 10, neno la Mungu mchana wa leo. Asante kwa ajili ya Pastor Nko kwa neno hili la mtuliza dhoruba. Sema mtuliza dhoruba. Kweli tunapita katika dhoruba mbalimbali, lakini Yesu yuko kazini. Na namshukuru Yesu kwa sababu anajua kuchukuliana. Lile neno liloongea wanafunzi lilikuwa halina adabu. Wewe una matatizo na Yesu yuko hapa hapa, alafu unamwambia hivi, wewe uoni, unaona ni vema sisi kuangamia? Badala ya kusema Bwana Yesu tunaomba utusamee, utuhurumie, wakampa swali lenye majigambo ndani. Hivi wewe unakoroma hapa usingizi na sisi tunaangamia. Hivi wewe unaona vema sisi tuangamie? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni hodari wa kuchukuliana. Sema Yesu ni hodari wa kuchukuliana. Siku moja mkoma mmoja akaenda mbele zake akamwambia, ukitaka nitakase. Ha? Hivi mwenye ukoma ni Yesu au ni wewe? Sasa neema ile tunaiona kwa kiongozi wetu. Sema amen. Yeye ni mama wa watu wote, wanaosema naye vizuri na wasiosema naye vizuri. Ananielewa? Aseme amen. Sasa mama yeye hapendi kujionyesha kwamba anapita kwenye changamoto, kwa sababu nyuma yake kuna matela mengi. Siku moja alisema hapa wakati wa media, alisema yeye ni kichwa cha nani? Akiyumba yeye mabehewa yanafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili tumshikilie, ili tusiyumbe, pia tuna gharama ya kumshikilia kwa maombi. Usifikiri lile kichwa cha treni kinaendesha chenyewe, kuna anayekishikilia. Wangapi wako tayari kushikilia kichwa cha treni asubuhi ya leo? Piga vigelegele, sema haleluya. Hakiendi chenyewe, lazima kukishikilia. Haleluya. Mama akigeuka huko aone wachungaji, akigeuka aone wazee, akiangalia pale aone mashemasi, huku aone vijana. Mimi nakuambia chombo kitakwenda sawa sawa. Makofi kwa Yesu aliye hai. Isaya 57 na mstari ule wa 10. Haleluya. 57 mstari wa 10, pastor.
57 mstari wa 10 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako,
Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini, ndio pastor, rudia hiyo lakini,
lakini hukusema, lakini hukusema, lakini hukusema hapana matumaini.
hukusema hapana matumaini. Pamoja na njia ni ndefu, pamoja kuna majaribu na kuna kuchoka. Nataka nikwambie, kama kuna eneo shetani anatafuta watu, Ni yale maneno yanayowatoka watu wakati wa changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakupa ushuhuda wa kweli, Pastor usikae hapo. Nakupa ushuhuda wa kweli. Mama mmoja alikuwa anategemea binti yake na alikuwa anaishi nchi za Afrika lakini mbali kidogo. Baadaye yule mama akafa, yule binti akafa, akaja kwa ndege mpaka Songea, tukaenda kumpokea kwa Land Rover 109. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko kwenye Land Rover tunampeleka nyumbani. Mama alipoona maiti inakuja akasema katika uchungu mzito, heri ngama nitoli nene mbanga ngani ambi nene, yani heri nife mimi, heri ningeondoka mimi. Na kuambia tuko kwenye harakati za kuaga, kutoa heshima za mwisho. Wanaenda ndani kumfuata mama, sasa wamlete wa mwisho, wamekuta ameshakufa. Tukashangaa watu wanaanza kupiga milango, pu pu pu, wanalia kingoni, wema huyo huyo, wema huyo huyo. Nini? Mbona tumelia wakati dada anaingia? Sasa hapana, mama alichokiongea kimetimia kwake. Mbaya eh? Tunapopita katika changamoto, usiseme hakuna tumaini. Hata kama unapita kwenye maji, nataka nikuambie mtumbwi utatokea. Hata kama unapita kwenye moto, zima moto itatokea. Hata kama unapita katika changamoto, usije ukasema hakuna tumaini.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka nikuambie Yesu ni tumaini la kweli. Katika misiba Yesu ni tumaini. Katika ugonjwa Yesu ni tumaini. Katika madeni ulionayo Yesu ni tumaini. Katika changamoto ya afya Yesu ni tumaini. Hata kama unapita kwenye changamoto, usiseme hakuna tumaini.
Oh yes.
Huku ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Ananielewa? Aseme haleluya. Huyu anatuambia pamoja na urefu wa njia hakusema. Sema na mimi, hakusema hapana nini? Na kwa sababu hiyo ndio, na kwa sababu hiyo
Anasema na kwa sababu hiyo ulipata kuuishwa nguvu zako.
ukauishwa nguvu zako, ukarejeshewa nguvu zako. Kwa sababu hukusema hakuna tumaini, nguvu ikarejea. Kwa sababu hukusema huu ndio mwisho wa maisha yangu, nguvu ikarejea. Asubuhi ya leo uishwe katika jina la Yesu, urejeshewe kilichopotea katika jina la Yesu.
Amen.
Watu watatu wasimame waseme amen.
Amen.
Usiseme hakuna tumaini.
Oh yes.
Hata kama unapita kwenye msitu mnene, wewe tamka, baada ya msitu huu kuna mahali pa kupumzika. Hata kama unapita kwenye kina, wewe utamke, baada ya kina hiki kuna nchi kavu inanisubiri. Natafuta watu watatu wa kutia moyo waseme haleluya. Pamoja njia ni ndefu, pamoja njia ni mbaya, pamoja tunapita kwenye changamoto, vinywa vyetu visiseme hakuna tumaini. Nakwambia tumaini lipo. Hata kama ukoo mzima wamekugeuka, na kuambia tumaini lipo. Hata kama kila mahali wamesema hakuna njia, unayemtumikia hufanya njia pasipo na njia. Ananielewa? Aseme haleluya. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu haukusema hapana tumaini, ulihuishwa nguvu. La pili,
La pili anasema kwa sababu hiyo hukuugua.
kwa sababu hiyo haukuugua. Nyuma ya mateso yanayoendelea ni lugha unayoongea, ni sauti, ni maneno unayoyatoa unapolia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli tunapita katika changamoto. Usiruhusu kinywa chako kusema hapana tumaini. Kama ukisema hivyo, madhabahu hii ni bure. Kama ukisema hivyo, wachungaji ni bure. Kama ukisema hivyo, maaskofu ni bure. Lazima tung'ang'ane. Hata kama tunaona maji yanapanda, yanakaribia shingo, utayaambia maji, kabla hujameza utosi wangu, Mwokozi atatokea kunitetea, Mwokozi atatokea kunifariji, Mwokozi atatokea kunishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu mmoja Mwandemelela aliimba, Petero wa Simoni alijaribu kupita juu ya maji, nishike mkono. Alipotaka kuzama akapiga kelele, nishike mkono Yesu, nishike mkono. Petero wa Simoni alijaribu kupita juu ya maji, nishike mkono.
Alipotaka kuzama alipiga kelele, nishike mkono Baba, nishike mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Ramashakata.
So blagaye.
Uko msaada jioni asubuhi ya leo. Uko msaada kwenye changamoto unayopitia. Uko msaada kwenye kilio unacholia. Uko msaada kwenye masukosuko unayopitia. Nataka nikwambie, aliyemsaidia Petro atamsaidia bishop wetu. Aliyemsaidia Petro atamsaidia Pastor Mapanga, atamsaidia Mkoo, atamsaidia Gabrieli, atamsaidia Manumbu, atawasaidia wazee wa kanisa, ataisaidia Mlima wa Moto. Watu watatu wasimame waseme ndio. Usilie peke yako, yuko mshika mkono. Alimshika Petro. Petro alianza kuzama, anaona maji yamefika kwenye kifua, maji yanatafuta mdomo. Wewe usifadhaike, aliyemshika Petro atakushika na wewe. Tumepita kwenye changamoto nyingi, lakini Bwana ametuvusha. Bwana kuvusha kwa hilo unalopitia. Bwana mvushe askofu wetu, Bwana ivushe taasisi ya Mlima wa Moto, Bwana wavushe wazee wa kanisa. Wala usiseme hapana tumaini. Tumaini lipo. Lisingelikuweko askofu asingekuwa hapa. Tumaini lisingekuwepo asingeendelea kuhubiri. Ukiona injili inaendelea, liko tumaini. Nasema liko tumaini.
Amen.
Unaweza kuona ukoo mzima umekuacha. Jibu la maisha yako sio baba yako na mama yako. Jibu la maisha yako ni Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Yesu ni jibu.
Woo.
Yesu ni kimbilio.
Yeah.
Yesu ni msaada.
Yeah.
Msaada wa wachungaji, msaada wa mama wachungaji, msaada wa wazee.
Yes. Amen. Yes.
Wazee wa kanisa simameni basi, ni msaada wenu. Msiseme hapana tumaini. Msiseme. Tumaini lipo.
Loga sopla.
Hata kama unapita kwenye maumivu, tumaini lipo. Hata kama njia yako ya uchumi ni mbaya, tumaini lipo. Hata kama njia yako ya mahusiano ni mbaya, tumaini lipo. Hata kama njia ya huduma ni mbaya, tumaini lipo. Hata ukikataliwa, tumaini lipo. Nataka nikwambie tumaini lipo.